Karibia mtu hivi ukiamini kwamba atakusaidia kwa sababu yeye ameshapita mahali ambapo wewe ndio unataka kupita, ila yeye akijiangalia anaanza kukuona kama vile wewe unakuja kutaka kuwa tishio kwenye nafasi yake aliyoko yeye. Haya mambo yapo hadi makazini, nakwambia. Kuna mtu hakusaidii hata kidogo, wakati anaweza kukusaidia. Kwa nini? Anahofia kuinuka kwako kutaongeza ushindani kwenye nafasi aliyonayo. Si mnamkumbuka Sauli na Daudi? Sauli akashindana na Daudi kumzuia Daudi asiinuke. Kwa nini? Kwa sababu Daudi amepakwa mafuta ya kuja kuchukua nafasi ambayo yeye anayo. Unaenda kupata inspiration kwa mtu, badala ya kukuinspire na kukuelekeza, anakuvunja moyo. Unajua mtu ambaye umewahi kupita njia fulani, unapomuona mtu anapita ile njia ambayo wewe uliipita na ikakufanikishaga, you can tell kwamba huyu mtu akiendelea na hii njia hakuna namna akashindwa, lazima tu atafanikiwa. Kwa kama huyu mtu ambaye ametangulia hayuko secure, amejawa hofu ndani yake, atamdistract huyu mtu amtoe kwenye njia ambayo anatakiwa kupita. Namkumbuka Bwana Yesu na Yohana. I hope najua Yohana Mbatizaji ni sawa kabisa kama tungemuita senior kihuduma kwa Yesu. Ni watu wachache wana moyo kama wa Yohana, ambaye anapoona Yesu anazidi kuwa mkubwa anasema, "Hey, it is okay, mimi nikipungua yeye aongezeke." Ni watu wachache sana. Wengi wanakuwa kama Sauli, anapoona Daudi anataka kuinuka kuja kuchukua nafasi yake, anafanya vita zote anazozijua ili kumzima Daudi. Sometimes unakuta unapigwa vita na watu ambao ni wakubwa, mpaka unaanza kusema, jamani, mimi hata sio saizi ya huyu mtu. He is too big for me. Why is he fighting me? Ni kwa sababu yeye amekuangalia na akakuona wewe kwa jicho la ukubwa wake, akajua wewe sio mdogo, wewe ni mkubwa aliyejificha kwenye udogo. Ni swala la muda tu, utatokeza. Na hiyo ndo ambayo inawatia wasiwasi hadi makazini. Unakuta bosi anashindana na mtu mwajiriwa ambaye hana nafasi yoyote. Ni ule unyota ulio ndani ya huyu mdogo unawatisha ambao tayari wameshakaa kwenye nafasi za juu, kwa sababu wanapomwangalia wanaona huyu hawezi kubaki chini mara zote. Kadri ya unavyoinuka kwenye maisha, lazima utakutana tu na watu ambao wamekutangulia, ambao hawataki ufike mahali ambapo wamefika. Utakutana nao tu, wengine watakupiga vita, wengine watakuambia kabisa kwamba wewe hautoboi. Kwambia wewe huwezi kutoboa, wewe huwezi, haya mambo sio ya kwako, labda jaribu vitu vingine. Ambacho watu hawajui ni kwamba Mungu akimwekea mtu neema, akamwekea mkono wake, hamna kitu kinaweza kikamzima, hamna kitu kinaweza kikamwondoa kwenye ramani.